Maandalizi ya tamasha la 21 la utamaduni wa jamii ya Lamu yameshika kasi huku zaidi ya wageni 30,000 wakitarajiwa kuhudhuria. Gavana wa kaunti hiyo Issa Timammy amesema tamasha la mwaka huu litajumuisha vivutio vingine ikiwemo soka ya ufuoni. Tamasha hilo litakaloandaliwa kuanzia tarehe 30 mwezi wa Novemba hadi tarehe 2 mwezi Disemba linatarajiwa kupiga jeki utalii wa kaunti hiyo ya Lamu.
Tamasha hilo la kila mwaka ambalo kwa miaka mingi limekuwa likivutia wenyeji na watalii wa kimataifa kwa pamoja linatarajiwa kutia fora zaidi mwaka huu, huku serikali ya kaunti ya Lamu ikitarajiwa kuwa na zaidi ya wageni 30,000 kuhudhuria. Gavana wa kaunti ya Lamu Issa Timammy amesema masuala ya mahali wageni watakapolala na usalama wao yatapewa kipaumbele ili kuwaridhisha watakaohudhuria tamasha hilo na kuwapa kumbukizi la kufana.
I am inviting all Kenyans and also non-Kenyans to come and join us during these 3 days of the Lamu Cultural Festival.
Miongoni mwa shughuli zilizopangwa wakati wa tamasha hilo ni pamoja na mashindano ya mashua, maonyesho ya kitamaduni, vyakula vya kitamaduni na safari za kitalii kwenye kisiwa hicho. Serikali ya kaunti inatafuta fedha zaidi za kufadhili tamasha hilo ili kuhakikisha litakuwa la kufana.
Tunaona Lamu sasa hii imekuwa salama, watu wengi wanakuja na kurudi kutumia barabara. Hata hivyo pia tunaona ndege pia zinafanya kazi yake ya kuleta wageni. Sisi kama utamaduni tumeweza kupangilia siku 3 kwa mashindano mbalimbali.
Wanapokuja tuna showcase si culture peke yake, lakini pia tuna showcase opportunities za investments ambazo ziko hapa Lamu. Kwa mfano, Lamu ni mahali ambapo yani ni kuzuri kwa mambo ya blue economy.
Vijana wamehimizwa kushiriki ili kuhakikisha tamaduni za eneo hilo zinaangaziwa, wakati ambapo kaunti ya Lamu inapania kukuza sekta ya uchumi kupitia tamasha hilo.